Tumeshapata. Lakini wakifanya matukio kwa mfano kule Chanika kuna mashamba ya mihogo. Haya mapanga wanaenda wanaweka kwenye chini ya mashamba ya mihogo. Unakuta mashamba basi. Naona na bado kuna stains. Naona blood stains bado. Naona nini? Tumia kukatia watu. Wanajeruhi na visu. Wakikuta mtu una pesa wanavunja, kama tulivyohoji baadhi ya wananchi wa Chanika. Ule mtaa wengi zaidi ya nyumba 23 wamepata 1,370,000, nyumba 23. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi kipato kilivyo chini na wanavyokuja wanakuta mtu hana hela, ana 20,000, ana 70,000, wanapata hasira, wanakupiga panga au wanakuchoma kisu kwa hasira. Lakini wanakuambia wanakuwa wamevuta bangi kabla ya tukio hilo. Ndio maana baadaye wanatuonyesha bangi zinauzwa wapi. Utakuta kuna sehemu magunia kama haya, mtu anafanya biashara. Watu tukiwa tunapiga vita madawa ya kulevya, watu hawatuelewi. Ukipiga vita bangi watu hawaelewi kwamba bangi ni kitu cha kawaida, watu hawaelewi. Lakini bangi kama mahojiano ambayo tumefanya na wale vijana, wanakuambia huwezi kuchukua panga ukamkata mtu kwa ujasiri kama uko kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ni stimula ambayo ni mbaya sana. Bangi au cannabis sativa kwa jina la kitaalamu, sio kitu kizuri. Ni kitu ambacho kinatoa ujasiri wa kufanya matukio mabaya. Kwa hiyo tukifanya operation ya madawa ya kulevya, maana yake ni zaidi ya yale madawa ya kulevya. Na robo tatu ya vijana ambao tumewakamata wanakuambia wanakusanyika labda kwenye viwanja vya mpira, baada ya mpira ndio wanavuta bangi, wanavuta muda, wanaenda kucheza pool, wanavuta muda, saa 7 ikifika ndio wanakwenda kufanya matukio. Kwa hiyo tukifanya operation zile kwenye viwanja vya mpira pembezoni, tukikamata watu wanavuta bangi, wananchi wasidhani tunaonea watu. Au kwenye pool kama wanavyotueleza vijana, wengi wanavuta muda ili kutafuta ule muda kwa sababu wanakusanyika kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukikamata watu kwenye pool kwa kufuatilia taarifa fiche, hatumaanishi tunasumbua watu, tunazuia makosa kutendeka pale. Kwa hiyo unaona zaidi ya gunia hizi 10 zote hizi bangi. Hizi zote ni bangi ambao vijana umeona ni wadogo kabisa. Wengine ni darasa la 5 wameshaacha shule. Darasa la 5 wameshaacha shule. Baadhi yao wametoka jela kwa wamemaliza adhabu zao, walikuwa na matukio ya kuvunja nyumba na kuiba ya kawaida ya kujeruhi. Sasa unaona wanapanda tena kwenye matukio. Lakini operation hii imenasa pia watu wanaojihusisha na ule unyang'anyi wa watu wanaopita barabarani, wale wanakwapua kwa kutumia pikipiki. Kwa hiyo nayo tumeendana nayo katika shughuli kama hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.